Dozen Selection.
Darassa inakuwaje?
Niambie mzee wa kazi.
Bana, hongera sana kwa muda mfupi ambao sasa hivi tunauona tumepata vitu vingi sana siku ya leo. Kwanza mimi nataka nifahamu tofauti ambao umekuja nao. Watu wengi tunawazaga kwamba ukianza kuachia album ile kufanya party lazima uwe na washikaji wengi, lakini wewe umekuja kitofauti kabisa. Wazo lilianza wapi kwanza? Kuwa na watoto ambao wanakuwa hawafikiri kama wanaweza kuwa na Darassa siku kama ya leo.
Sure, na hiyo ndio ilikuwa kitu cha msingi ya kuwa na watoto ambao wanahitaji kutolewa out, have hizo dinners kutoka kwenye mazingira tofauti, kwenda sehemu ambazo ukiacha kwenye mazingira ambayo wanaishi kila siku, kuwatengeneza kwa namna moja au nyingine kimawazo, kuwaaminisha vitu vinawezekana, haijalishi wako kwenye position gani. So niliona wao wana uhitaji mkubwa sana wa kushow love na sisi kuwa nao pamoja kwenye siku kama ya leo, tukapata nao chakula, tukasikiliza nao mziki kabla ya muda wao kwenda kulala kufika. So ilikuwa ni kitu cha maana sikufanya, ilikuwa ni kitu cha msingi kwetu sisi.
Okay, sawa. Kufanya hivi ilishawahi kutokea kwenye maisha yako inakuwaje?
No, sijawahi kuishi kwenye vituo vya kulelewa, lakini nilikuwa na watu ambao wananisupport, ambao walinipa nafasi kuishi, lakini nasema wale ni kama sisi kwa namna moja au nyingine, kutokana na mazingira ambayo wanapata support ya vyakula, wanapata support sehemu za kukaa, but wana dreams, wana vitu wanataka kukutana navyo kwenye maisha. So tumepitia kwenye vitu kama hivyo ambavyo kwa kuwaweka karibu, kushow nao love, kupika nao chakula cha usiku, kuwaona watu ambao pengine wanawaona kwenye TV tu, inaweza kuwasaidia wao kwa namna moja au nyingine kuona mwanga wao, kuona kesho yao, kuona dreams zao. So ilikuwa kuna maana yoyote ya sikufanya hicho kitu.
Okay, sawa. Maswali ya mashabiki zako kuhusiana kwamba Darassa anakuja lini na album, sasa hivi tuna yamezimwa. Album ya kwanza ya Darassa. Hivi unaweza kuniambia ni kwa nini kama Darassa ni wa muda mrefu kwenye game, alafu kama vile albamu ilichelewa kutoka, ni nini ambacho kilifanya kuchelewa kutoka kwa album kwa Darassa?
Time ya kuitengeneza. Ilikuwa inahitaji time kuitengeneza album, ilikuwa inahitaji time kujitengeneza kisanaa mimi mwenyewe kuliko kufanya vitu rush, matokeo yake visifikie sehemu ambavyo inatakiwa. So ilikuwa ni time, na nashukuru nime take time yangu, nimejiandaa, nimekuwa poa sana, album yangu iko tayari, album yangu inaenda hewani kesho. Kwa nashukuru Mungu kwa time ambayo nimejiwekea na kwa achievement ambazo nimezipata. So ina maana kwangu sana.
Okay, sawa. Kweli ni kujiandaa, lakini pia tumezoea kuna wasanii ambao wanakuwa wanajaribu kuingiza nyimbo zao ambazo zishawahi kutoka kwenye album, lakini wewe umefanya ngoma zote ni mpya kabisa. Ukuwaza kuziingiza pia na zingine kama muziki ambayo ilikuwa na nafasi kubwa sana Tanzania, watu kaielewa pia.
No, kwa sababu ni kazi zangu hizo, nimezitoa tayari, zina saini yangu tayari, zimeenda kwa watu tayari, kuna kila kitu cha mimi kuendelea mbele. Na kama ningerudi kuchukua vitu vya nyuma, ningekosa muda wa kuwaonyesha watu ambacho ninacho, ambacho naweza kufanya nao, ambacho naweza kufanya kesho. So ilikuwa lazima niwaonyeshe watu wangu ambacho naweza kufanya.
Okay. Sawa. Kipi ambacho ulikuwa utamani kabisa ukifanya kwa mwaka 2020?
Kwa mwaka wa 2020 katika kitu ambacho nilikuwa sitaki kufanya, ni mimi huwa sipendi kufanya vitu ambavyo sijaviplani, haviko kwenye mipango yangu. Yaani ni kwa sababu labda kuna mtu anafanya au kuna mtu yuko sehemu, so ukafanya kitu ambacho hujaplan. Hiyo ndio kitu ambacho huwa sifanyi.
Okay. Sawa. Darassa ndiye msanii pekee ambaye amekula likizo sana. Likizo ya pili sasa hivi amerudi tena. Hizi likizo zinakujaje mzee wangu? Tutegemee baada ya hapa pia ngoma zimetoka hizi inakuwaje?
Huwa sio likizo. Huwa sio likizo.
Okay.
Huwa ni kujipa time ya kuandaa project zako.
Okay.
Jipa time.
Okay.
Jipa time ya kuandaa.